Na kusogezea Rena kutokea Pabongo Media Warning is all about kaka wa msanii Alikiba maarufu kama IssaAzam bana kumlipua mtu mzima Alikiba akidai ya kwamba mambo yake yamekwama. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Sasa usiku wa kuamkia jana, basi kama unakumbuka, kulikuwepo na uzinduzi wa lebo ya mtu mzima Rayvanny of Vanny Boy inayofahamika kwa jina la Next Level Music, ambapo tuliona timu nzima ya lebo ya Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB Wasafi walikuwepo pale kwenda kumsupport mtu mzima Rayvanny. Lakini pia Star Diamond Platnumz kama bosi wa lebo ya Wasafi bana alikuwepo pale na alitoa baraka zote kwa mtu mzima Rayvanny akiitakia mema lebo yake ambayo ameanzisha iweze kufanikiwa. Lakini pia wasanii wote ambao watakuwa wamesainiwa chini ya lebo yake, yeye ameweka baraka zote kwamba waweze kwenda mjini vizuri na watoboe zaidi na zaidi. Hizo ni baraka ambazo Star Diamond Platnumz alizipeleka kwa mtu mzima Rayvanny kutokana na nidhamu ambayo ye binafsi anaionyesha tangu aliposainiwa chini ya lebo ya Wasafi Classic Baby na mpaka this time ameanzisha lebo yake mpya inayofahamika kwa jina la Next Music Level. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale ni pamoja na IssaAzam. Kwa wale ambao mfahamu kabisa, IssaAzam ni mshikaji mmoja hivi ambaye anatokea kipande cha kule mkoani Kigoma, lakini pia ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, na yeye binafsi anapenda kujiita kwamba yeye ni chawa wa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kwa wale ambao mfahamu majukumu ya mtu mzima IssaAzam kwa msanii Diamond Platnumz ni kwamba Diamond Platnumz anapokuwa anaenda eneo fulani kwenda kupiga tukio hasa hapa nchini Tanzania au mikoani, watu kama IssaAzam ni watu ambao huwa wanatangulia kwenda kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa yako vizuri kwa msanii Diamond Platnumz eneo husika ambalo anakuwa anaenda kupiga show. Kama utakumbuka ile show ya mkoani Kigoma ile miaka 10 ya msanii Diamond Platnumz bana IssaAzam bana ni miongoni mwa watu ambao walitangulia kule mkoani Kigoma kwenda kuandaa mazingira yote yakae sawa. Lakini pia sasa kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba IssaAzam ni ndugu yake kabisa na msanii official Alikiba, na yeye binafsi anaweka wazi ya kwamba yeye ni mkubwa kuliko mtu mzima Alikiba. So Alikiba ni mdogo wake, na undugu wa mtu mzima Alikiba na mshikaji huyu IssaAzam ni upande wa mama, nikimaanisha mama yake na msanii Alikiba bana na mama yake na IssaAzam ni mandugu kabisa. Na kama utakumbuka kuna ngoma moja hivi ya msanii Alikiba miaka ya nyuma kidogo, sema nimesahau kidogo, lakini hiyo ngoma mtu mzima IssaAzam kwenye hiyo video alikuwemo, na hapo ndo maana nikaamini ya kwamba kweli msanii Alikiba na IssaAzam ni mandugu. Sasa kama utakumbuka wiki kama mbili zilizopita msanii Alikiba alikuwepo kule nchini Ivory Coast ambapo alikuwa ameenda kuweka kambi, na baada ya kuwa kule nchini Ivory Coast bana, siku moja mtu mzima Alikiba aliingia live, na bila shaka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki moja iliyopita. Aliingia live kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 6. Kama utakumbuka siku hiyo mtu mzima Alikiba alikuwa akipika, na kipindi ambapo alikuwa jikoni bana, walikuwa wakicheza ngoma za wasanii mbalimbali ambao wanapatikana kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa miongoni mwa ngoma ambazo mtu mzima Alikiba alicheza ni ngoma za wasanii ambao wanapatikana kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB Wasafi, au sio? Na kama utakumbuka alicheza ngoma ya Star Diamond Platnumz, akacheza ngoma ya Mbosso, akacheza ngoma ya Rayvanny of Vanny Boy, akacheza ngoma ya Lavalava na akacheza ngoma ya Zuchu maarufu kama Sukali. Na siku hiyo mtu mzima Alikiba nasema aliteka Insta na kila mtu alikuwa akimzungumzia yeye. Media zote ziliandika habari ambazo zinamhusu mtu mzima Alikiba kucheza ngoma kama ya hasimu wake mkubwa Diamond Platnumz maarufu kama African Beauty. Sasa usiku wa kuamkia jana, huyu IssaAzam alifanya interview kupitia pale Bongo 5 ambapo alihojiwa kuhusiana na undugu wake yeye na mtu mzima Alikiba, na kaulizwa vipi kuhusu issue ya msanii official Alikiba kucheza ngoma za wasanii ambao wanapatikana pale Wasafi. Bana, IssaAzam alitoa mapovu mazito, akimtupia mtu mzima Alikiba kwamba mambo yamekwama na ndio maana ameamua kucheza ngoma za wasanii ambao wanapatikana kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby. Hayo mambo kama angetaka angeyafanya mwaka 2018 na sio kuyafanya kipindi hicho. Hayo ni maneno ya mshikaji huyu anayefahamika kwa jina la IssaAzam akisia kwamba star kama Alikiba alikuwa akitafuta tension ama kutafuta kiki ili aweze kuzungumziwa. Sasa kama mambo hayo angetaka basi angeyafanya miaka iliyopita, lakini kikubwa amezungumzia kwamba Alikiba ni kwamba mambo yake yamekwama. So yeye binafsi ameamua kumlipua kwamba anatafuta sehemu ya kuweza kuzungumziwa na sehemu yenyewe tu ni pale Wasafi Classic Baby. Bana, hayo ni maneno ambayo mtu mzima IssaAzam amezungumza usiku wa juzi, kipindi ambapo kulikuwa kunafanyika uzinduzi wa lebo ya Next Level Music ya mtu mzima Rayvanny of Van Boy all the way kutokea pale kwenye record label ya mtu mzima Rayvanny, au sio? Lakini pia wanatazamo gani kuhusiana na hichi ambacho mtu mzima IssaAzam amezungumza kwa mtu mzima Alikiba kwamba amefulia na vitu kama hivyo, mambo yamekwama na ndio maana anaamua kuimba nyimbo za wasanii kutokea pale Wasafi. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.
Yule ndugu yako kabisa Ali, lakini level ambayo anafanya vizuri, Ali anafanya vizuri sasa hivi.
Afanye kazi. Afanye kazi kama juzi kacheza nyimbo za Wasafi, amechelewa. Mambo yale angefanya miaka 4 nyuma. Sababu Wasafi ndio wenye nyimbo kali. Wasafi ndio wenye mji wao. Wasafi ndio wenye jiji. Wasafi ndio wenye kila kitu. Sasa unacheza leo. Kachelewa kucheza nyimbo zile.
Sasa kachelewa vipi yani?
Unachelewa. Wewe kweli leo Mbosso unamcheza leo? Rayvanny unamcheza leo? Diamond unamcheza leo kweli leo? Kachelewa.
Sasa yani kuchelewa vipi?
Mambo yamekwama.